Tumeshuhudia mchezo safi wa Simba, lakini lawama zote kwa Kefa Kayombo. Kwanza hongereni kwa matokeo.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeshinda mechi, tumechukua alama tatu, na miongoni mwa vipolo vyetu ambavyo vipolo vinne tayari kipolo kimoja tumeshachukua alama tatu. Haijalishi kipolo tumechukua alama tatu kwa staili ipi. Unaambiwa katika mchezo wa mpira wa miguu kila staili utakayotumia ili mradi uibuke na pointi tatu. Kwa hiyo sisi Simba Sports Club tumeibuka na pointi tatu. Haijalishi malalamiko, manunguniko, masononeko ambayo yaliyopo kwa nani au kwa majirani au kwa nani. Kwa hiyo mimi naamini majirani ndio wana manunguniko na masononeko, lakini Simba Sports Club, wana Simba wote tunasema mechi yetu ilikuwa ni ngumu, tumeicheza, lakini mechi yetu tumeshinda. Angalau tunajaribu kutengeneza safari yetu vizuri kuelekea katika ubingwa.
Mbeleko ya mwamuzi ndo lawama kubwa. Mbeleko mwamuzi ameamua kuubeba yeye mchezo.
Mtu yeyote anayesema ni mbeleko anatakiwa kidogo apimwe akili, kwa sababu kitu moja, mmeona vijana walipokuwa wamecheza faulo nyingi sana katika mchezo wa leo, lakini pia mmeona hii timu ambayo wanasema Mashujaa, ni timu ya mgambo, wale migambo. Mmeona migambo wa jiji wa Kigoma, sawa, wamecheza faulo nyingi migambo wa jiji wa Kigoma, lakini pia sio faulo peke yake, wamelala usingizi wa kila aina. Unategemea nini? Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba mechi ilikuwa kila sababu refari yeye kufanya ubaya ubwela. Wao kama wanapiga ngumi ya kushoto, sisi tunapiga ngumi ya kulia. Ndio maana ubaya ubwela. Tuliwaambia msimu ulipoanza, nyinyi mmewekeza vilabu vingapi? Vilabu 8. Kwa hiyo Yanga kabla hajacheza mechi yake ana pointi 48. Si mwadhuri eh?
Yeah.
Kwa hiyo Simba tukasema sawa, sisi tunapiga ubaya ubwela.
Kwa hiyo Malaika, tukubaliane sasa hivi ligi imekuwa ni kama ya mchongo mchongo hivi kuliko hivi inavyoimbwa.
Mimi niwaeleze ukweli, nikiuhalisia ni kweli. Toka GSM adhamini vilabu vinane, imekuwa ni ligi ya matatizo ya mchongo. Hebu niambie, hawa Mashujaa wameahidiwa milioni 100 wakishinda, wakitoa sare milioni 50. Mashujaa kwa uwezo upi wa kumweza kumfunga Simba Sports Club mnyama ambaye ndo timu pekee ya Afrika Mashariki na mchanganyiko, sawa? Yeye ndio ameingia fainali ya klabu bingwa.
Kashumu mechi ya kwanza na Mashujaa ilikuwa ya mbinde sana. Simba anapata goli la jioni kabisa. Huoni kama walikuwa na experience hiyo ya kuweza kuifunga Simba au kupata hata sare?
Sio experience, na ndio maana nimesema Mashujaa anapokutana na Simba, Mashujaa anatoa misuli yote. Mpira wake anaocheza tofauti na Mashujaa akikutana na nyuma mwiko. Lakini tofauti Mashujaa akikutana na Pamba, tofauti Mashujaa akikutana na nani? Na Dodoma. Kwa maana yake nini? Shida ya Mashujaa ni sio wao, ni shida ni Jiboost ndio inaharibu mpira wetu nchi hii. Yes.
Kama mnaitamani hivi na nyinyi Jibusti.
Hatuwezi kutamani. Msimu ulipoanza walinengeneka, tukaambia hatuwezi kufanya upuuzi kama huo. Klabu ya Simba ni klabu kubwa na klabu bora katika taifa hili, na pia klabu ndio yenye tajiri namba 1 nchi hii. Hatuwezi kuingia kwa mtego wao.
Kituo kinachofuata Simba anaenda kukutana na JKT Tanzania ni Meja Isamuhyo. So kwa mpira uliouona leo, huoni kwamba mtaenda kukutana na matokeo ambayo yatakuwa kama ya kikatili namna fulani hivi?
Amna, ni kweli, kwa sababu mpira ulikuwa ni mpira mgumu sana. Miongoni mwa mpira mgumu leo ulikuwa mpira mgumu sana. Lakini niwakumbushe, unajua haya yote mechi ya JKT. JKT ni wanajeshi ambao wa kujenga taifa hili. Wanajeshi siku zote hawaongeki. Hawa wa leo wameongeka. Sio madhuri eh? Kwa hiyo na tunaenda kucheza mechi yetu. Na mechi hii Fadlu alianza, aliamini kama baadhi ya wachezaji waanzishe ili mradi nao pia waonekane. Lakini baada ya kushtuka kwamba da, kumbe watu mechi wametolea macho, tuna kila sababu ya kufanya mechi na sisi tuitolee macho. Hata mechi ya JKT niwahakikishie, klabu ya Simba Sports Club wanatia nguvu zao asilimia 99. Mmoja tunamwachia Allah. Sio madhuri eh? Hatuhitaji utani. Na hii niwahakikishie, Yanga kesi yao kule amechemka kule kasi kule. Amepeleka kesi kasi na kasi na pia amechemka. Klabu ya Yanga haijawahi kushinda kesi mbele ya Simba toka ilipozaliwa. Sasa ninawaomba wana Yanga wote, viongozi wa Yanga, naomba kesho wafanye conference. Kama wafanya mwanzo ya kupinga, wafanye conference ya kusema wanataka dabi ichezwe. Kama hawatatangaza dabi ichezwe, basi sisi tunasubiria maamuzi ya bodi ya ligi.
Wao walishasema hawachezi, lakini
sasa kesi wamechemka. Sasa kama watacheza maana yake nini? Si kesi wameshindwa. Kama hawatacheza mechi, basi family line tunachukua point tatu tunatia mfukoni, sisi tunakuwa mabingwa.
So wameambiwa warudi huku, kama kuna sehemu hivi waliiruka, wameambiwa warudi. Endapo kama hiyo sehemu walioiruka wakianza kurudia tena kwenye process, hauoni kama dabi itaendelea tena kuchelewa?
Hawezi kurudi. Siku zote mchezo wa sheria ni mchezo wa sheria. Wao wamekurupuka. Siku zote sheria ina ngazi, na ngazi ya kwanza, ngazi ya pili na ngazi ya tatu. Wao wamekurupuka, wa kwanza stage ya kwanza, stage ya pili. Wamesema kauli yao, wanasema wao hawaiamini bodi ya ligi, lakini wanasema bodi ya ligi hiyo hiyo ambayo viongozi hao hao ambao wamewafanya Yanga wachukue kombe mara tatu mfululizo, lakini pia wamechukua FA mara tatu mfululizo, lakini pia msimu umeanza wamechukua ngao ya jamii, lakini pia juu jana wamechukua muungano. Hawa hawa viongozi ambao wao wanasema waamini hivi, hii klabu kweli wako sawa kweli?
Wanaona kuna shida sehemu, kwa sababu hayo matokeo hayo makombe yenyewe mara tatu mfululizo wanapata kwa mbinde.
Mimi nakuuliza swali wewe. Wanasema viongozi hawako sawa, wana changamoto, wamechukua ligi mara tatu mfululizo.
Hiyo mara tatu mfululizo inaonekana kwamba wanachukua kwa mbinde yani.
Mimi niwaeleze, Yanga ana mashiko ya viongozi wa Yanga wanatakiwa wachunguzwe, ikiwezekana pale klabu ya Yanga kuna mamluki wengi, sawa, kuna mamluki wengi. Nilishawahi kusema na msimu huu kuna mtu ambaye ndo anawatia ukichaa baada ya alipochaguliwa kuwa rais wa timu ile, yeye ndo anawatia kichaa na yule anatakiwa achunguzwe.
Inaonekana anaumiza sana rais wa Yanga.
Atuumizi, lakini kwamba anatia doa taifa letu. Asili ya sisi wa Tanzania, sisi waungwana, sisi wa Tanzania watu ambao wenye busara, watu wenye hekima, tunasikilizana, tunaelewana na tunakubaliana. Lakini huyu anataka kutuingiza katika shimo ambalo hatujawahi kuingia toka tuzaliwe au nchi toka iumbwe.
Kwani mpira mchezo wa busara au mchezo wa kanuni?
Yes, mpira mchezo wa kwanza, mchezo wa kanuni, pili mchezo wa sheria, tatu mchezo wa busara. Yaani hakuna duniani kote, sheria ipo, kanuni ipo na busara zipo. Na ndio maana nikuulize swali moja tu. Kwani mbona 2021 bodi ya ligi walitangaza kuahirisha kwa nini? Kwa mechi, kwa masaa, sio siku, masaa. Wakasema baada ya mechi kuchezwa saa 10 na kuchezwa saa 10 na saa 10, mechi 11, mechi ichezwe saa ngapi?
Saa 10
Saa 1. Na kwa nini walisema? Kwa sababu kuna jambo la kitaifa. Na ni kweli rais sawa alikuwa na uzinduzi wa kitabu na uwanja ambao kutumika wa pale ambao ni uwanja wa jirani. Maana yake nini? Kwamba ile mechi nao pia waliingiza timu uwanjani saa 10. Na ndio maana bodi ya ligi kiongozi alisema tukisema tufate sheria zaidi, sawa, kuna kosa kubwa Yanga walifanya na 2021, lakini wao watumia busara.
Waligalisha mechi saa 9, lakini masaa mawili matatu kabla ya mchezo.
Sio shida taarifa.
Kanuni haitaki hivyo.
Ndio maana nimesema mwanzo, ni kitu moja.
Kwa hiyo walitamani watumie busara.
Nimesema katika maisha tunayoishi nayo, hata wewe sawa, hii ni falsafa ya mpira na kila taifa lina aina yake ya uendeshaji wa mpira wake, sawa. Na ndio maana sisi falsafa yetu na uendeshaji wetu ni vitu vingine tofauti kabisa, ukienda Kenya, ukienda Uganda, nchi zingine.
Kwa hiyo sisi tuna falsafa ya busara.
Sisi tuna falsafa ya busara zaidi kuliko mambo mengine, kwa sababu tusingekuwa tunatumia huu busara huu, hata utani wa jadi usinge mpaka sasa hivi ungomshaisha.
Kwa nini ungekuwa ushaisha?
Sasa hivi tu busara zinatumika, lakini tayari kuna mtu kaingia anaanza kuharibu watu. Sasa hivi mechi ya Simba akija mtu wa Yanga anapigwa, mechi ya Yanga akija mtu wa Simba anapigwa. Na ukiangalia miaka kadhaa ya nyuma hicho kitu hakikuwepo. Maana yake nini? Kwamba ile busara ambayo watu wanaikataa inaenda kutuangamiza na kufanyaje na kutugombanisha mitaani. Kwa sababu Simba na Yanga kila unamuona mtoto mkubwa ana Simba na Yanga. Sasa wakitumia kusema watumie sheria na kanuni tu, na taifa hili linaongoza kwa amani, taifa hili tunaishi kwa amani, ni kwa sababu sisi hatufuati sana sheria, tunafuata busara. Na hata Mwalimu Julius Nyerere marehemu huko aliko baba yetu, sawa, alisema busara ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Taifa hili ili liweze kuwa na amani, tuishi kwa busara, tuishi kwa busara, tuishi kwa busara.
Bwana, turudi kwenye mchezo wa leo. Ateba amefunga magoli mawili ya penati, lakini kiwango butu kabisa kwenye mchezo.
Ni kweli Ateba leo hajaonyesha uwezo wake ambao kama Ateba tunaomfahamu. Leo alikuwa kila mpira ambao anapelekewa alikuwa ananyang'anywa. Hakuweza kuwini mipira hata yote, akibahatika akigeuka akipiga anapiga vibaya. Kwa hiyo nikiuhalisia ni kweli Leon Ateba leo hakuwa katika performance nzuri, na yeye katika mchezaji kitu cha kawaida sana. Umeona sio Ateba peke yake, labda nikumbushe tu, sio Ateba peke yake leo. Unamwona hata Ngariba Leo Ngariba hakuwa katika performance nzuri. Sawa, tusema Ngariba nafikiri mnamfahamu ni Mpanzu. Sawa, hakuwa kwenye performance nzuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa michezo ambayo ilienda kwa mfano wachezaji wa Simba wasio katika performance, inawezekana kuna something au uchovu, sawa, wa safari na pia uchovu wa mechi kubwa ambayo tumecheza dhidi ya Stellenbosch kule nchini South Africa. Haya na pia yote wafanyaje yanategemeana. Kwa hiyo siwezi kumlaumu sana, ila nitamlaumu kama mechi inayofuata zile JKT kama ataonyesha kiwango kama hichi cha leo, hapo ndio kidogo nitamlaumu, lakini kwa leo siwezi kumlaumu, niangalie kwanza mechi inayofuata.
Lionel Messi wa Simba,
Yule anaitwa Christian Leon Messi au Christian Leon
Joshua Mutale au Lamine Yamal yule
hapana, Mutale siwezi kumzungumza sana. Mutale mechi zake ni ndogo najua.
Lamine Yamal au Lionel Messi, Joshua Mutale.
Hapana.
Ne.
Umewataja, yani umetaja wachezaji ambao hiyo ni dunia nyingine.
Kuna vitu alikuwa anavifanya kama Lamine hivi.
Alibahatisha. Yule ana katika mipira 10 kile kitu anakifanya hichi kimoja. Sasa katika mpira mguu hivyo vitu kama hivyo, huyo mchezaji hawezi kuwa bora. Ili mchezaji aweze kuwa bora lazima afanyaje? Lazima aplay mechi 2, 3, 4 katika ubora wake. Ila
Limesikika lakini jina likiitwa akiitwa Lamine.
kwa sababu Simba sisi tuna share love. Yaani kwamba tunatamani mchezaji akifanya kitu kizuri, sawa, sisi huwa tunampongeza. Na hiyo ndio asili yetu, hasa tukiwa ndani ya uwanja na mechi inaendelea kuchezwa.
Kwa hiyo tukubaliane yule ni Lamine Yamal wa Bongo.
Hapana, hapana.
Shukrani sana.
Hapana. Huko usinigombanisha, hawezi kuwa huko hatari sana hiyo.
Shukrani sana.